Tuko na Baraka, ni meneja wa Fadhili Majiha hapa Dar Village. Zoezi la face off limekamilika, sasa ni kuelekea kwenye fight. Kwema kaka, maandalizi yako?
Yes. Ya kwema, habari za siku mbili tatu. Yako vizuri. Yako vizuri. Unajua umejiandaa kwenye tembo afu akitokea tangedele unakula.
Umejiandaa kwenye tembo?
Akitokea tangedele unakula. Lakini tuko vizuri kwa sababu tulikuwa na kiu. Management kazi yetu ni kuhakikisha bondia anapigana. Kwa hiyo baada ya ile pambano kutokea sintofahamu, tumepambana sana za management, promotion, tumefanikiwa. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii kwanza, kwa sababu kupata opponent within a short time kwa short notice ni ngumu sana, so tunashukuru Mungu. Yeah.
Kwenye interview yetu ya mwisho tulifanya ukasema kwamba mabondia wanamkimbia Fadhili Majiha, na watu waliposikia hiki bwana Msauzi ameacha nyoya, watu wakaona ni ile ile mwendelezo wa tukio wa kukimbiwa ama hii imekuja kama dharura.
Bila kumvunjia mtu heshima, lakini inachelea kuongea bila evidence, lakini ukweli ni huo. Nadhani inawezekana mpaka unaniuliza swali hili utakuwa unajua yule amekimbia, kwa sababu zilianza tetesi za kutokuja, japo kuna watu wa humu ndani wamemsaidia kukimbia, na hiyo take is exclusive, tutakuja kuitoa pakitulia. Unajua hizi ngumi tunapoelekea patakuwa sio pazuri baadaye, kwa sababu kuna watu wanafanya juhudi, kuna watu wanafanya juhudi kukwamisha juhudi za watu. Kwa hiyo kuna watu wanawasaidia opponent kukimbia. Tunafahamu kila kitu, yaani hao wanaosaidia hivyo wao wamejificha kwa shamba la karanga tu. Sasa huu sio wakati sahihi. Wakati sahihi ni kusababisha bondia wetu aonekane, apigane, na ndio kazi yake na ndio majukumu yetu sisi as management. Yes.
Unaambia nini kocha Fadhili Majiha mwenyewe anaenda kufungua mwaka timu nzima ya kambi ya kivita?
Tuko happy, tuna umoja, tumetulia, yani tuna mshikamano ambao ni mzuri, yani ni as a family. Kwa hiyo tunachoenda kukionyesha ndio kile ambacho mmekuwa mnazoea. Kwa hiyo wale sina haja ya kuambia chochote kwa sababu ni timu moja, ina maana tunaambiana wenyewe. Ninawaambia mashabiki waje waangalie walichokosa kukiona kwa muda mrefu. Yes, that it is.
Upatikanaji wa tiketi ambaye labda hajanunua na unawaambia nini kwa nyumbani kulipia kingamuzi?
Tiketi zipo sokoni, lakini Azam TV bila kulipia kingamuzi unaweza kufukuzwa kwa kochi la watu nyumbani kwa mtu, lakini hata barabarani pale, popote pale ukiingia, hata pale unaingia getini utazikuta tiketi. Kwa kila kitu kipo under control. Wale waliofanya juhudi kukwamisha wamefeli, kwa sababu alibarikiwa kabarikiwa tu brother. Trust me.
Aliyepewa kapewa, kwenyeki
Alipewa kapewa brother. Lakini hizo mambo sio sawa, sio sawa, tutaharibu ngumi. Tutaharibu ngumi. Fight kwako ni fight kwangu, tukutane eneo la tukio. Hizi ni burudani bwana, wengine tumeingia hapa kama hobby tu. Kwa hiyo tuache kukwamishana. Mwisho wa siku tutakuja kuwataja tu, wewe nichokonoe. Tutakuja kuwataja na njia zilizopita, tutakuja kuwataja tu. Inauma. Unaona? Sio kwamba mtu kakimbia, mtu kasaidiwa kukimbia. Ushanielewa?
kasaidiwa.
Mtu kasaidiwa kukimbia, kuumia gani kwa aina ile? Tena wamesema amezimia. Medical report imesema hivyo. Nini? Sawa, uwezo kumlazimisha mtu kufight. Maybe kakimbia kwa sababu anaogopa ambacho kingemtokea, lakini amekimbia vile vile kasaidiwa kukimbia. Kuna watu wana maslahi na kukimbia kwake, na naweza hata nisiseme, lakini soon miezi miwili mitatu mtakuja kujua, mtaona kitakachokuja kutokea.
Sawa, shukrani bwana.
Ah, shukrani.
Kutokea hapa Dar Village ambapo zoezi la face off limefanyika na champion Fadhili Majiha tuko naye hapa, tueleze namna ambavyo amefanya maandalizi yake. Siku zimeisha, kesho ndio jambo lenyewe. Champion, kwema?
Ah, kwema.
Nzuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa.
Na star alindwe.
Ya, star lazima alindwe kwa sababu wao ni wadhamini wangu. Ya, Siga na kama unavyoona, kwa sababu haikuwa hapa tu, hata nilivyoanza kufanya mazingira ya kufanya medical walikuwepo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Ya.
Majiha, taarifa rasmi kwamba tulizipata na leo tumeshuhudia umebadilishiwa mpinzani.
Ya.
Kuna ugumu kiasi gani kubadilishiwa mpinzani na unaweza kuweka wazi sababu ambazo umepata taarifa lini na sababu ni zipi ambazo mpinzani kuto kuwepo kwenye fight?
Taarifa mimi nimepata ndani ya wiki, yani bado wiki moja, naambiwa bwana Aka Isambo hawezi kucheza, kapata matatizo. Kiukweli ilinipeni sana kwa sababu tayari nilikuwa nishamwandalia mipango ya kwenda kumpiga knockout vibaya sana na kuweza kutetea WBC. Lakini hafla baada ya kuletewa mabondia wengi wengi tu ambao wa Philippines wa nani wengi wakawa wanachomoa chomoa, nikaja kupata opponent ambayo ni huyu Muhindi, na sijai kumwangalia, lakini kwa uzoefu wangu, talenti yangu, na imani kesho Watanzania watafurahi kwa sababu nitakuja kumpiga vizuri tu. Kaleta dharau sana hapa. Kama kaleta dharau, mara nyingi mi na dharau ni vitu viwili tofauti. Yaani Muhindi kesho kazi anayo.
Wewe ulijiandaa kupigana na South Africa.
Yeah.
Na bila shaka ulimtizama opponent wako na ukamtrainia vilivyo, lakini change imebadilika. Kile ulichokitrain kwa Msauzi ndo tukishuhudia utaenda kufanyia kazi kwa Muhindi.
Yaani huyu Muhindi ndo nitakuja kumpiga vibaya sana, kwa sababu kwanza kaleta dharau. Yaani kaja kuleta dharau katika nchi yangu. Kwa hiyo siwezi kumwacha. Yaani kile kipigo cha South Africa nitakiongeza kidogo kwa Muhindi, yaani kitakuwa kikali zaidi. Yeah.
Unatakiwa utetee mkanda wako WBC, lakini unaenda kucheza pasi kutetea mkanda wako, imekuathiri kwa namna gani?
Imeniathiri sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenyewe rais wa WBC Auchi bado kanipa nafasi ya kutetea mwezi wa 4 nitatetea title yangu. Yeah, kwa hiyo hamna shida, kwa sababu mara nyingi kunakuwa na vijimambo tu vinatokea tokea baina ya watu na watu, lakini next time Mwenyezi Mungu anasimama kwa pale pale. Ya, wakati wa Mungu unakuwa ni wakati sahihi. Ili nitapita nalo, alafu nitajiandaa kucheza fight ambayo ya kutetea title yangu mwezi wa 4.
Neno lako kwa mashabiki na timu yako kwa ujumla, uwanja wa Kivita kuelekea fight ya kesho.
Uwanja wa Kivita anajua wenyewe kwa sababu huwa anakuwa nao mara nyingi, ikiwa kambi, nikiwa pale na treni pale gym. Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa wingi ambao walimisi kupitia mitandao kuonekana na Fadhili Majiha bondia ambaye anataka kucheza naye hawezi kutokea. Tayari tushapata mbadala. Mimi na imani kabisa Chamazi mtaani kwangu watu hawezi kulala kesho. Yaani eka eka mwanzo mwisho, na kesho nampigia mtu mapema tu. Yeah.
Kesho hiyo mapema.
Mapema sana ni. Mapema sana kwa sababu
watu wakae mapema kwenye TV.
Hawakae sana mapema sana kwenye TV, na kwa sababu juzi tu nimetoka zangu kusini huko kwa salimia wazee watu kibao, najua mashabiki zangu pale kijijini kwangu nilipozaliwa Ingawali pale watu wale wako vizuri, kwa sababu washalipia tayari vingamuzi muda mrefu kwa kutaka kuona mtoto wao anavyomsupport yani. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea sana. Mwenyezi Mungu atupe uzima, kesho ifike, nitamuonesha Muhindi nini alichokifata na nini atakipata.
Unafungua mwaka
Unafungua mwaka kivyengine kwa sababu pale Superdome ni uwanja kama nyumbani. Mechi ya kwanza mimi kucheza kwenye Azam nilicheza na bondia kutoka Ghana ni Manyo Plange. Na hii mnamjua ni bondia mzuri sana. Na mimi ndo nimemstafisha ngumi, badala ya kumpiga tena hajarudi tena kwenye fight. Kwa hiyo huyu Muhindi naye nitakuja kumpiga vibaya sana. Na sio huyu, tunataka watu wengine wa mataifa mengine. Kwa hiyo wajipange sana.
Shukrani.
Asante.
Yes, of course, mimi ni Tawali, karibu kwenye mahojiano yangu na King Classic. Tuko naye hapa, amekuja kutizama face off kuelekea fight ya kesho tarehe 31 mwisho wa mwezi wa kwanza. Anasema mwezi wa kwanza mgumu, lakini pia tunaufunga na ngumi. Lakini atatueleza kwenye bana ipo pale King Classic Promotion. Atatuambia kwa nini imetumika pale King Classic Promotion. Champion, kwema?
Kwa nashukuru Mungu.
Tuko vizuri?
Ya, kama kawaida, kama unavyoona ni wai upo ya.
Tuliona kwenye teaser pale kwenye ile bana tumeona logo yako ya Classic Promotion. Bondi yako anacheza ama imetumika kwa namna gani?
Mimi katika mfano mimi ni kama mdhamini kwamba King Classic Promotion nimedhamini hapa, kwa hiyo mimi ni mojawapo ya mdhamini ambao tumedhamini katika hili pambano. Kwa hiyo sema tu kwamba tunaanza mdogo mdogo kwanza, unajua tunaanza mdogo mdogo, tunapanda, mwisho siku kwa atakuwa mambo makubwa zaidi yatakuja zaidi ya.
Watu wanashtuka, Ibra Israel akazipata wapi mpaka anadhamini?
Hela zinatafutwa, hela ukaa tu, hela huwezi kukaa tu hela zikaja tu mkononi umekaa, lazima hela utafute, mipango ya hela lazima upate hela yako. Kwa hiyo kitu ni kitu kidogo. Kwa hiyo nasema tu kwamba watu wasijiulize maswali mengi tu. King Classic Promotion kwamba nishafungua ni kampuni kubwa sasa hivi ambayo sasa hivi na bondi yangu hapo. Na vile pia mwezi wa pili tarehe 13 tuna bondi yangu anacheza pale, kuna fight tumeandalia ndogo. Ikitoka hapo tena mimi kabisa naingia ulingoni kama kawaida. Kwa hiyo watu kaeni mkao wa kula mwaka huu ni mwaka huu upande wa King Class ni burudani kwenda mbele yangu.
Ukirejea ni rematch na ndugu yako ama inakuwaje?
Mechi hapana, kwa sababu hela bado, hela hamna hela. Watu je, wataki mechi watakawa watu watapigana na hela, sio kwamba wapigana tu kuwafurahisha watu wa Tanzania, wafurahisha sio watu mashabiki. Sio kwa lazima iwekwe hela ubaoni, watu wasaini kupigana. Mimi napigana na mtu yote kwa sababu mimi kazi yangu ni kupigana. Hakuna ledelede, hakuna sijui nini nini hapa. Mimi kazi yangu ni kupigana. Kwa hiyo lazima watu waweke hela tupigane. Hamna ngumi za burudani.
Hapa kati ulitoa maoni yako sana na mabondia opponent tunaocheza nao. Ni kama si daraja letu, tunaleta sana mabondia ndizi. Fadhili Majiha amebadilishiwa bondia mpinzani wake kutoka Msauzi mpaka India kule. Na watu wakimtizama ule unaona au ndo maneno yale aliyosema Ibra.
Hapana, hapana, ujue bondia kwa muonekano huwezi kumwangalia tu bondia kwa muonekano. Unajua ngumi hazieleweki. Unaweza kuona mtu ana mwili mkubwa lakini mwisho wa siku unaweza kuona hamna kitu.
Wewe uliangalia mtu miguu tu ukasema sio bondia.
Hiyo kwanza yashapita muda mrefu. Mimi hapa yani huko sipo sasa hivi huko.
Sasa maana tumesema huwezi kuangalia mtu kwa muonekano.
Yashapita. Na kwa bondia huwezi kumwangalia kwa mtu kwa mtafsiri tu kwa muonekano hivi. Bondia kwa Fadhili Majiha bado ni kijana, ni bondia anaonekana ni bado kijana, bado ni bondia mzuri, yani kwamba ngumi zitakuwa nzuri kwa sababu mpaka kaja huku kaletwa kwa sababu ni unaangalia rekodi yake iko vizuri yani. Yeah. Kwa hiyo iko vizuri na mpaka kubadilishwa hivyo, ila sometimes kwa mabondia kama kubadilishwa bondia kama inakuwa kidogo kama inaleta utata au inakuwa kwa bondia kwanza inakustress afu inakutoa kwenye mchezo kwa sababu unakuwa ushapanga kucheza na mtu fulani afu mwisho wa siku tena inatoka ile unakuja kubadilisha mtu mwingine, hapo inakuwa watu wanakuchanganya. Lakini yote kwa yote ni mchezo kwa sababu sisi tushachoka kupigana. Kwa hiyo itakuja mbele yetu yote tunapigana naye. Yeah.
Kakako naye pia anapanda ulingoni, Mzalamu Dullah Mbabe, una nini la kumwambia? Muda mrefu hajapanda kwenye ring.
Mimi maneno yangu tu sio kwamba nitampa ushindi, maneno yangu kwamba ni dua tu. Kwa sababu mazoezi tumefanya pamoja vizuri, mimi kama captain katika tukiwa naye nikiwa naye, kwa hiyo tumefanya mazoezi vizuri, kila kitu kiko fresh. Ya Mungu mengine, ya binadamu mengine. Kwa hiyo tunasema tu kwamba hapa situation ni ushindi, tuombe Mungu. Mazoezi tumefanya vizuri, hakuna sababu yetu kwamba tupoteze pambano kwa sababu yoyote. Sisi hapa tumejiandaa kwa ushindi tu pekee yake, kupotea ushindi peke yake. Yeah.
Tumeona sura mpya nyingi, lakini sura za zamani pia nyingi. Hii inatoa tafsiri gani kwenye mchezo wa boxing?
Naweza kusema kwamba ngumi ni mchezo ambao kuna watu ambao walinyanyua mchezo wa ngumi toka zamani. Ulikuwa mchezo unasikika, unaonekana, yani kwamba ilikuwa ni mablaza tuseme kama kina Dullah Mbabe, hicho kinacheza kwa sababu ilikuwa ni hao ni majina yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo ni watu ambao wako kwenye ngumi muda mrefu na kuna mashabiki.